Bana, ninachokitumaini mimi ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, basi karibu na karibu tena dimbani. Hii ni Spana Nzito, jina langu naitwa Cisco. Niko naye hapa Nalinga Mfaume wa mkono wangu wa kulia, daktari huyo wa magonjwa ya binadamu, lakini ni mchambuzi pia wa mpira wa miguu, mwamba kweli kweli, chuma kutokea pale itaje kwenu ama nisipataje?
Taja taja.
Ndanda, huyu mtoto wa Mtwara.
Kutoka Ndanda Mtwara,
Ah, sio Ndanda, ni Newala.
Newala Mtwara.
Eh,
Sema Ndanda ni Newala. Ndanda Masasi Masasi.
Newala.
Basi tuseme tu mtoto wa Mtwara.
Naam, tuna fujo
Watoto wa Mtwara mna fujo.
sana kabisa.
Sawa, lakini kushoto kwangu yuko Mwamba Diego mashuhuri, chuma kweli kweli, pia nacho kinatokea huko huko Mtwara, kwa Makonde.
Mm. Mm.
Mbona umeguna?
Kila munu ave na kwao. Kila munu ave na kwao bwana.
Kwa hiyo nyinyi ni ndugu kwa maana ya kutokea sehemu moja, lakini mimi hapa mwamba kweli kweli kutokea milima Uluguru, Morogoro mji kasoro bahari.
Nyumbani kuchele. Eh, mm, eh, eh.
Sisi karibu makabila yote watani zetu.
Ukisema tu milima inakuwa unakosea kidogo.
Unasemaje?
Heshima ama adab, unasema safu za milima.
Milima safu za milima
Safu za milima.
Yaani zimepangana pangana, sio mmoja.
Eh,
kabisa kabisa.
sio mlima mmoja au milima milima, ni safu.
Ndio maana sisi ukitazama vizuri miguu yetu unaona kuna vigimbi.
Eh, eh.
Hata wadada wa kule pia wana hivyo vigimbi.
Hiyo asili yetu hiyo.
Shehe, sawa.
Sisi tuna vigimbi na ndio maana sisi tulichojaliwa sana ni nguvu za miguu. Unanipata uzuri?
Ukiwa na maana gani? Magoti yako sawa sawa.
Magoti yako vizuri wala ya umuhimu hayapati shida. Bwana sawa, hii ni Spana Nzito, mwana michezo mwenzetu, tunakukaribisha hapa ili tuzungumze sote.
Mm,
Ziko taarifa ambazo zimeibuka na taarifa hizo zinatuhusu sisi wana Spana Nzito, na ndio maana tumezileta hapa ili tuzipige kweli kweli. Taarifa zinaeleza ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba hali si shwari ya kiuchumi, na taarifa hizi zimeibua mkanganyiko kweli kweli kwa wanahabari kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya watu wachache hivi
Mm. Mm. Mm.
mm,
kueneza taarifa kwamba Simba kwa sasa hali sio nzuri, imesababisha pia kuwa na migomo ya kimya kimya ya chini kwa chini ndani ya klabu hiyo.
mm, mm,
Sasa wanahabari akiwemo kina David Pasco, tunawataja ni ndugu zetu hawa,
mm,
Mm.
wameonya vikali kweli kweli taarifa hizi, lakini pia wanahabari kama kina Juma Ayo wameibuka pia na kuonya vikali pia taarifa hizi,
mm, mm.
Yaani wanaonyaje?
wengi wakisema kwamba wanaonya wanasema sio wakati sahihi na hizi taarifa bwana, hata kama ni za kweli lakini hazina afya kwa klabu ya Simba.
Wanaonya Mm. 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 Mm.
Kwa nini mpromote matatizo ya klabu nyakati hizi?
Mm.
Lengo ni nini? Kuibomoa Simba hasa kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa?
Mm.
Ndiyo wanaoji wanahabari hao, David Pasco pamoja naye kwa nyakati tofauti tofauti pia ndugu yetu
Mhm.
Mm.
kwa maana ya Juma Ayo na wachambuzi pia kadha wa kadha.
Mm. Mm. Ah, mi kwanza niwaambie kwanza wakome.
Nipata uzuri eh?
Wakome.
Kwa nini unawakomesha?
Freedom of speech. Yani freedom of information tunayo Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo kuonya, why sasa wanaonya? Yani wanatuonya ili iweje? Umeelewa? Kwa hiyo for me naamini kwamba utabaki ni mtazamo wao. Yani waseme kwamba ni mtazamo ila wasitoe onyo. Unajua kusema onyo umefika mbali sana. Yani onyo it means kwamba no, usifanye.
Yes.
Yani ingebaki kwamba ni mtazamo kwamba sisi kama ni wanahabari, mtazamo wetu kwamba kulingana na situation ya sasa hivi club zetu zinaenda sehemu fulani kwenye michuano ya kimataifa. Sisi kama wanahabari, maoni yetu hizi taarifa zisitoke kwa ajili ya kulinda maslahi ya klabu, kusiwe na migogoro ya ndani, wawe kitu kimoja, waweze kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Lakini wanatoka tu from nowhere wanasema onyo. Who are you?
Lakini issue ni hapo Nalinga Mfaume ni kwamba taarifa hizi za klabu labda kuteteleka kiuchumi zinaanzishwa mitandaoni na klabu yenyewe haijatoa taarifa rasmi kwamba kweli klabu ya Simba inapitia changamoto hizo, jambo ambalo linafanya kuwe na migogoro na wachezaji pia kugoma chini kwa chini.
Mm. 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 Mm.
Unanipata uzuri eh?
Mm.
Sasa kama sio rasmi, wanahabari ndio wanasema kwamba haiwezekani, kwa nini nyinyi watu mna promote taarifa ikiwa klabu yenyewe hawajatoa ukweli wa taarifa hizi?
Mm.
Kwa sababu chanzo kinaeleza ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji ndugu zao wa karibu ndio wameanza kutoa hizi taarifa ili kushinikiza watu waweze kupata stahiki zao.
Of course, unajua kama ni sometimes hizi habari zinaanziaga ndani ya club. Yaani mule mule ndani ya club huwa tunapataga yani information. Kwa sababu na sio tu kwamba ndani kuna kitu kinaitwa intelligence.
Yeah.
Wanahabari wengi kuna hiyo kitu tunayo kwamba ni intelligence. Kwamba ukiwa na intelligence kwa maana unapata habari ambazo ziko sahihi.
Ndio.
Ukishapata habari ziko sahihi ukizitoa, mwisho wa siku unaweza ukapata credit.
Okay.
Lakini hizo habari kama klabu haijatoa inabidi sasa tuzipime.
Yeah.
Yaani kabla hujazipeleka hewani lazima uzipime kwanza. Of course, mtu anaweza akakupa habari kwamba yes, Simba kunaendelea 1 2 3.
Ndio. Ndio.
Je, sawa 1 2 3 kinaendelea. Je, alichokisema kina na sasa hivi hali ya Simba kina reflect?
Yeah.
Ndo kwanza nadhani huu ni mwezi wa pili sijui wa tatu tangu wametoka pre-season, kwa maana wamestart fresh.
Ndio.
Kwa it means kwamba wametoka kwenye pre-season wako vizuri na wametoka kusajili, umeelewa, wametoka kuingia mkataba mkubwa zaidi ya bilioni of money na Jayrutty zaidi ya bilioni 38 kwa mwaka, bilioni 5.
Yeah. Ndio. Ndio.
Unapata bilioni 5 kwa mwaka, umeelewa? Hapo hapo una baadhi ya sponsorship za kwao mwenyewe, Mo makampuni yake anatoa zaidi ya milioni 2 kwa mwezi, Azam pia, NBC.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia tu kwa factor ya kawaida unaona tu kwamba ni logic ambayo unaweza kaika 50-50 kwamba of course inawezekana kweli kwa minajili yao wenyewe, labda wanajua wenyewe wanalipanaje, lakini kwa logic ya kawaida tu mtu ambaye anajielewa, ukichukua tu sponsorship ya Simba ambayo iko pale, umeelewa, na ukichukua factor nyingine ambazo labda NBC na baadhi ya vitu vingine ambavyo wanachangia financially kwa Simba, unaona kabisa kwamba ni kitu ambacho yani watashindwa labda pesa kwenda kumnunua labda Ronaldo kumleta Simba, lakini sio pesa kujiendesha kama club.
Yeah. Kama klabu. Sawa, tunageukia mkono wa kushoto kwa maana ya kwako ndugu yangu, uniambie vizuri bwana Diego Mashuhuri. Kwanza taarifa hizi kwenye meza yako ya intelijensia, taarifa zimekaaje kwenye intelijensia yako? Je, ni kweli matatizo haya yapo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ama ni baadhi ya watu ama kikundi cha watu kisichokuwa na nia njema na klabu hii wamepanga kuichafua kwa manufaa yao binafsi?
Of course binafsi huwa napenda kuzungumza uhalisia zaidi bila kujali mapokeo ya watu yatakuwaje.
Okay. Very sure.
Nazungumza kile ambacho kipo,
Ndio.
na nisingependa ni fumbe fumbe macho kwenye hili kwa maslahi mapana ya wale ambao wanaotakia mema mpira wetu.
Kabisa kabisa.
Hizo changamoto zipo, ziko, na kwa swali ambalo umeuliza, klabu haijatoa statement yoyote, si ndio?
Ndani ya klabu. Ndio. Yes.
Iko kikundi unachokisema wewe hakipo, ila ni mtu mmoja mmoja
Yeah.
anakufikia, bana, da Cisco, hatujaingiziwa mzigo. Unasoma, anajua wewe si mwanae, utaenda kulifikisha.
Yeah. Kuna sehemu utazungumza, utachokonoa chokonoa ili watu wafikiwe na taarifa.
Yeah. Mimi naheshimu sana hizi timu zetu nini, lakini kuna kipindi kuna mchezaji alikuja kuniambia, da mwanangu, nisaidie kiasi fulani, tukipewa mimi
Kabisa. Nani?
nilishika kichwa.
Na yule lakini ndugu yetu Mtanzania sasa unajiuliza, je, au kiasi chake labda ni kidogo anacholipwa?
Nilishika kichwa. Nilishika kichwa. Kiasi sio kwamba kidogo, hawajaingiziwa. Unajua hizi timu muda mwingine unakuta wachezaji wanapewa tu zile posho za kila baada ya mechi labda, alafu mshahara wanasota.
Yes.
Au sometimes wanaweza wanapata mshahara zile posho wana
Lakini kwa Simba na Yanga si huko alishavuka kwenye swala zima la mishahara Diego Mashuhuri. Kwa nini zinaibuka kipindi hiki? Na kama Simba na Yanga wameshavuka.
Usitaki kunichonganisha. Huyo mchezaji yupo miongoni mwa hizo timu unazozitaja.
Naelewa.
Yeah. Kwa hiyo usitaki kunichonganisha kwamba huko amevuka.
Naelewa. Yeah.
Tunasikiaga hapa zikikaribia mechi za Simba na Yanga ndo watu wanaanza kulipana malimbikizo ya tangu nyuma huko.
Yale ya nyuma ili watu wapate mali.
Kwa wao wenyewe wanaombea hizo mechi zikaribie. Sio, unaelewa? Zikaribia, wanajua watalipwa stake zao za nyuma. Ndo mtu akipewa ile kwa pamoja, kapewa kwa pamoja, ndo utaona mtu kavuta crown, sijui kafanya nini, ndo hivyo.
Yeah. Kwako wewe Diego Mashauri, na kukatisha hapo, kwako wewe mtazamo wako sasa, je, ni afya kweli kutoa matatizo ya klabu public namna hii, hasa matatizo mabaya kwamba wachezaji wengi wananungunika, wanalalamika?
Lakini binafsi Yani afya kwa upande wangu mimi ni afya.
Kwa nini afya? Huoni kama ni kuiharibia klabu hasa kuelekea kwenye mashindano makubwa, kwa sababu tuna mashindano makubwa ya Afrika?
Yanasaidia. Umezungumza uzuri kwamba hizi timu zimeshavuka huko, basi zionyeshe kwamba zimevuka.
Zionyeshe kwa vitendo.
Yani hakuna anayejali. Mimi sio moja kati ya watu waliosambaza hizo taarifa, lakini kama au watu zimewafikia, sio kwamba walijiorganize waende wakazisambaze. No, kila mmoja imemfikia kwa wakati wake. Da, mwanangu huku tia maji, tia maji, sijui kama umenielewa eh?
Yeah. Yeah. Na kupata uzuri.
Kwa kila mmoja ameenda kulifikisha nje kwa namna yake, si ndio? Na hata hao uliowataja wakina Pasco, Juma hayo, of course na waheshimu, nisingependa sana niende kwa upande wao.
My brother.
Nisingependa sana niende kwa upande wao, na mi nawatazama zaidi kwa tasnia ambayo tupo, si ndio?
Yeah.
Wana haki ya kufanya hivyo, wana haki ya kuzungumza hivyo. Kwa nini? Sio kutoa onyo, sio kutoa onyo kwa watu wengine kwamba wasifanye hivyo. Wao wana haki ya kutoa mitazamo yao, si ndio?
Sasa Diego, mbaya zaidi hizi taarifa wakati zinaenea ama kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, miongoni mwa watu ambao walibebelea hii taarifa ni yule shabiki wa klabu ya Simba na hata ukitazama taarifa hii pia ameiposti kwenye kurasa yake ya Instagram kwa maana ya Mchome Mapovu.
Anayo haki, anayo haki, anayo haki.
Yeye ananungunika, anasema kwa nini watu mmekuwa na siri kiasi hiki, mnashindwa kutuambia kwamba timu inashindwa kulipa, na hata kocha Pantev inaonekana hali yake ya kiuchumi si nzuri kwa sababu hajapata stahiki zake mpaka sasa hivi. Sasa wanahabari wakiongozwa na hao ambao tunawataja kwa sababu ni ndugu zetu, kina Friji Bovu, ndio akasema kwamba msipowachukulia hatua hawa watawapanda kichwani, yani msiwachukulie mzaha mzaha watu kama akina Mchome kwa sababu wao hawana nia nzuri na klabu ya Simba.
No, hapo binafsi hawako sawa.
Hawako sawa. Hebu kumzuia
Kumzuia hawako sawa. Kumzuia Mchome hawako sawa.
hawako sawa.
Yeah. Simtazami Mchome kama Mchome, kumzuia shabiki.
Yeah.
Shabiki anayo haki ya kuzomea, kushangilia, kutoa maoni, kuni hivyo, si ndio?
Ana haki. Ndio. Yes.
Kama shabiki inabidi achukuliwe hatua ni na klabu, otherwise watuambie wao wametumwa na nani, na hata kama wametumwa na klabu, wao ni kina nani kwenye klabu? Yaani wana nguvu hiyo ya kuwaambia mashabiki wa Simba au mashabiki wowote wale, na wao wakawasikiliza?
Wasitoe maoni kwenye klabu yao ni ngumu.
Ni ngumu. Yaani wao wasimame kwenye eneo lao.
Yeah.
Kama ni umeongea kama mwandishi, si ndio? Ripoti taarifa, toa komenti zako kama mwandishi, generalize hiyo kwa eneo lako. Ile sasa ukianza kuvuka mstari utaanza kuongea kama shabiki na wewe. Kwa sababu mashabiki kumbuka wanapigana vita wao kwa wao.
Very sure.
Kwa hiyo na nyie ni mashabiki, mnapigana vita na shabiki mwenzenu? No, si ndio? Kwa hiyo wanayo haki ya kuzungumza, ila waongee kwenye eneo lao.
Yeah. Yeah.
Watoe mtazamo wao, si ndio?
Okay. Yes.
Alafu kwa mashabiki na wao si wana eneo lao, na wao watoe mtazamo wao, na klabu na yenyewe na eneo lake, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu mwisho wa siku tunafahamu soka letu la Bongo lilivyo. Kuna waandishi ambao huwa wanalipwa na kuna mashabiki ambao huwa wanalipwa.
Wanalipwa pia, yes.
Hilo ndo soka letu sisi Bongo lilivyo, si ndio?
Mpira wetu kivyetu vyetu.
Wakilipwa waandishi na wao kama ni sehemu ya wale wanaohitajika kulipwa, wataitwa, hataitwa shabiki alipo pamoja na waandishi, si ndio?
Yeah.
Juma na nani wataitwa, watalipwa. Wakiitwa mashabiki hawataitwa kina Juma na Friji Bovu, wataitwa kina Mchome, kina Mzalamu, kina nani, si ndio?
Yeah.
Kundi la mashabiki. Kwa hiyo kila mmoja akae kwenye eneo lake.
Position yake.
Yes. Kwa hiyo hapo kwenye kutoa onyo, hapo kwenye kutoa onyo, Hawako sawa sawa.
Tusiingiliane majukumu. No.
Kwa nini? Nitakupa mfano mdogo. Twende Uingereza, si ndio?
Yeah.
Arsenal inaongoza ligi mpaka sasa hivi
Ndio.
Ndio.
na wapo kwenye running track nzuri, wana mwendo mzuri, si ndio?
Sawa. Sawa.
Lakini kuna pundits, kuna wachambuzi wakubwa wanakaa kwenye meza za vituo vikubwa, Sky Sports nini, bado wana criticize, wanakosoa, si ndio?
Yeah.
Nenda kamsikize Evra, wakina Jamie Carragher, unaona kabisa hawa wameleta ushabiki wao ambao kwetu kwa wenzetu ni sawa.
Yeah.
Yani anakuwepo pundit, yani huyu mchambuzi, lakini huyu mchambuzi background yake amecheza Man U, ni shabiki wa Man U, si ndio?
Yeah.
Anaongea akikosoa Arsenal, anaeleweka kama shabiki, kama mchambuzi, amevaa kofia zote at once.
Ndio.
Sasa kwa kwetu hapa waandishi hawataki kujiweka upande fulani, si ndio? Lakini unaona kabisa wakiwa wanazungumza, mbona kama anazungumzia upande fulani,
Kwa hiyo unataka useme kwamba likimpiga moyoni, moyo ukishtuka anakuja juu.
anakuja sasa anaamaki, anasahau kwamba pale anatakiwa asimame kama mwandishi
Yeah.
Okay.
au kama mchambuzi.
Mchambuzi.
Na hiyo nitatoa pongezi kwa moja kati ya watu ambao wamejipambanua kabisa. Mfano kuna Jeff Lea, kuna Farhani.
Falhani Jeffrea, wao wanasema ni Simba, kwa hiyo kwenye yes.
Yani wameamua kuweka kabisa upande wazi, si ndio? Akiongea leo Farhani nitamuelewa kwamba hapa ameonya kama sehemu ya shabiki wa timu husika.
Shabiki.
Akiongea Jeff nitamuelewa. Na Simba pia wanawazingatia watu, waangalie Simba wanawazingatia au watu.
Hao watu.
Simba, Jeff Lea ana tangazo na moja kati ya kampuni za ubashiri, si ndio?
Yeah. Yes.
Hiyo kampuni ya ubashiri wanafanyaga, wanaidhamini Simba pia, wanakuaga na matangazo yao.
Yeah.
Jeff Lea anaapia, sio bure. Jeff Lea anaonekana kwenye matangazo, huwa wanawahoji wachezaji. Simba haina watu hao wa habari, lakini wale kutoka kwenye ile kampuni nini wamempa mzigo bwana Jeff Lea, huyu wa kwetu.
Yeah.
Kwa nini wasimpe Jimmy Kindoki?
Ni ngumu.
So unajua sio wa kwao.
Tuweke nukta kwako hapo, tumalize kwako Dalinga Mfaume.
Namna hiyo. Kwa hiyo bwana, tumalize na namna hiyo. Friji bovu, Juma hayo tunawaheshimu.
Waheshimu.
Tunawaheshimu.
Sana, sio kidogo.
Tunawaheshimu sana, lakini tunaomba msiuvuke huo mstari ambao tayari mpo. Mkiuvuka tu huo mstari, sisi wengine wote tutaonekana oya oya. Kwa sababu gani?
Wachambuzi oya oya, waandishi oya oya.
Kwa huo mstari wasiuvuke. Namna hiyo.
Dalinga Mfaume, nafikiri ulikaa kimya kwa dakika kama 6 hivi mpaka 7, tukiwa tunamsikiza Diego Mashuhuri. Amezungumza kwa dakika kama 10 hivi bwana Diego Mashuhuri, bila kumeza mate. Na wewe nataka dakika moja hii, kama si mbili tuzimalizie kwako Dalinga Mfaume.
Ndio.
Wewe tukiunganisha na huo mfano wa shabiki ambaye yeye labda ndio amekuwa ananyoshwa kidole baada ya kuzitoa hizi taarifa kwa umma, kwa maana ya ndugu yetu, rafiki yetu, mwanamichezo mwenzetu, si ndio hivyo?
Ndio. Of course kwanza nadhani nikichukua background yake, ni shabiki ambaye amejiweka upande fulani. Yaani ni shabiki ambaye huwa hapendi kuzungumza mazuri ya timu yake. Hasa huwa anajiuliza huu ni shabiki wa namna gani? Yaani ni shabiki ambaye mara nyingi huwa anapenda kukaa tu kwamba of course timu yetu imefanya hivi. Yaani akiona sasa alipue.
Anasubiri kosa, yani anasubiri tu timu igitele awalipue.
Kwa hiyo sijajua nimweke kwenye kundi gani la shabiki, lakini of course ni haki yake.
Yeah.
Kwa mfano hata kwenye nchi yoyote, wote ni nchi moja.
Okay. Yeah. Ndio.
Umeelewa? Wote ni wananchi wa nchi fulani, lakini watatokea tu upinzani.
Kabisa.
Ipo hivyo. Kwa hiyo of course sasa je, alichokizungumza kina make sense?
Na kuwa mpinzani sio dhambi.
Naweza nikarudi pale pale kwamba for me as an analyst nikiangalia alichokizungumza nitapima tu kwenye mizani kwamba current situation ya klabu ipoje, tukiangalia kwa juu juu in terms of financial wanafanyeje, tunaona wanasafiri, lakini pia kuna hizo sponsorship deals wanazo, umeelewa, ambazo kila mwezi kuna pesa inaingia zaidi hata ya bilioni 1 inaingia kila mwezi.
Yeah.
Kwa hiyo inapoingia distribution kwenye mishahara, kwangu mimi naamini hawajawahi kukwama. Na je, kuna kitu kazungumza Kwamba watu wanasubiri dabi hadi dabi ndio walipwe. Of course kwenye sheria ya FIFA tunaona kwamba miezi mitatu ukipitisha mshahara sio mchezaji wako na automatically mkataba unakuwa uko terminated.
Mitatu.
Kwa hiyo kwenye vitu kama hivi tunahitaji tu kukaa chini kuangalia.
Okay.
Unajua yule ni shabiki kazungumza vile.
Yes.
Kwa hiyo sisi kama wataalamu kwa inabidi tukae tuna analyze kwamba amezungumza shabiki, ni shabiki ambaye ana nguvu sana. Je, tuje tumeasure, tupime kwa akili yetu. Tunaona tu kwamba hasa tukianalyze financial, umeelewa? Unajua klabu unaweza ukaanalyze ikiwa uwanjani, ukaanalyze politically na ikoje, lakini kwenye financial naona Simba bado hawajakwama. Unajua ukiwa maskini hasa club huwa hazijifichaji.
Yeah.
Yaani lazima tu yani hauwezi kuendesha timu. Kiongozi utalekaje na mashabiki? Kuna kipindi Young Africans walikuwa wako hivyo, tunaona wanaomba misaada huko, au Simba wenyewe kipindi hicho nyuma, umeelewa? Kipindi wanajitafuta, umeelewa? Miaka kama 8 iliyopita hivi. Kuna kipindi Simba walikuwa wanapitia changamoto, hawakuweza kukaa tu ndani na mashabiki walielewa. Kwa hiyo scenario kama hizi zikitokea, hawezi kujifungia ndani, hawezi kuvumilia kama kiongozi.
Yeah.
Lazima atatoka tu atasema, jamani tumekwama 1 2 3, tunaombeni msaada kwa mashabiki, changieni. Kwa mfano, faini zilipotoka, walikaa ndani wakajificha? Hapana, wakasema jamani tumepigwa faini na CAF, tufanyeje? Tuchangieni mashabiki tulipe.
Yeah, tumalize.
Kwa hiyo viongozi kama timu yoyote iwe Simba iwe Yanga, wakikwama hawezi kukaa ndani wakajificha.
Wanatoka public ili kuinusuru klabu yao.
Lazima watatoka watasema tu, kwa sababu ni ngumu, mtu hawezi kutoa hela zake mfukoni kwa ajili ya kuitetea klabu.
Sawa. Sawa, mimi naomba tuweke nukta hapo na tumekupata vizuri kwenye dakika zako tatu.
Ndio?
Inafanya tutamatishe kipindi hiki cha Spana Nzito wakati huu na tumetoka hapo kwenye mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri kuona je, hatima haya yote ni yapi, lakini mawazo na maoni ya Diego Mashuhuri pamoja naye na Lenga Mfaume yamesikika vizuri.
Hapo kwenye mawazo na maoni amemzungumza kidogo Mchome, tukiwa tunafunga.
Yeah.
Mimi nitakuwa mwisho kumpiga dongo Mchome.
Ndio?
Okay.
Mimi namuelewa sana.
Mchome.
Namuelewa sana Mchome Mapovu kokote alipo, mimi ni moja kati ya watu ambao namuelewa.
Du. Kwa hiyo hii mijadala ya Mchome anayoiendesha wewe unaiunga mkono kwamba ni kweli klabu ya Simba imefirisika?
Yeah, na kuna sababu. Kuna sababu. Kuunga mkono ni jambo lingine, kumuelewa.
Jambo kwamba unamuelewa anachokisema Simba imefirisika.
Yaani mimi namuelewa. Namuelewa yote anayokuwa anayafanya kama shabiki.
Du.
Namuelewa kama shabiki wa Simba, si ndio?
Yeah. Na si mamluki Mchome.
Sio mamluki.
Okay. Ni kweli Mchome shabiki kindakindaki.
Mchome ni shabiki wa Simba muda mrefu.
Okay.
Mchome nimewahi kukutana naye nyuma huko, si ndio? Nyuma, yani huko nyuma. Shabiki wa Simba analia na garagara kwenye mechi za Simba.
Sasa hapo hapo na swali kidogo kabla tujamaliza.
Lakini changamoto ikaja kutokea
Ndio.
Kuna
wapi? Ndio nilikuja kukueleza kwamba siku hizi mpira wetu unaendeshwa na maslahi.
Very sure.
Hapo umenielewa.
Yeah. Mimi naomba tuweke nukta jamani hapo.
Kwani uongo?
Mimi kabla tujamaliza, mimi of course.
Kuna waandishi, kuna malejendi wa soka hapa Bongo wakubwa wamechagua upande kwa sababu maslahi, sio kwamba labda ana mapenzi
Na wao wamechagua upande kwa sababu ya maslahi.
Sawa, mimi ninachokiamini
na
Yeah.
ya football ni utamaduni.
Ndio.
Umeelewa? Na kama shabiki, wewe sio tu shabiki, wewe ni supporter.
Ndio.
Yaani wa klabu yako, supporter.
Yes.
iko ni Kiingereza.
Sasa kitu ambacho kama kitu ambacho na kinoti kwa huyo shabiki ambaye umemzungumza, mara nyingi yes ndo supporter. Mara nyingi hatoi kiingilio chake au nauli yake akasafiri na timu yake akaenda kuishangilia.
Huwa anasapotiwa.
Huwa sasa tunamuona kwenye timu ya wapinzani wake, anasafiri nje ya nchi, anaenda huko.
Kabla hajaendelea, nataka nimjibu hapo kabla hajamaliza.
Sasa wewe ni supporter gani wa klabu? Yaani wewe ni supporter, unaisupport vipi timu yako kama ndio hivyo?
Tayari nishajua unachokizungumza na
Diego malizia kujibu hapo
Yaani
jibu lake
tumalize.
how fans unaisupport timu yako, lakini sasa unasema ni shabiki wa timu fulani, hausupport timu yako.
ni hili hapa. Sawa. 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 Jibu lake hili hapa.
Tena unatoa hela yako kwenda kumnufaisha mpinzani kwa kulipa kiingilio. Na mwisho wa siku Young Africans wanakaa kwenye annual general meeting zao, wanasema kwenye hela mashabiki tumepata bilioni 1, ikiwemo na wewe mshabiki wa Simba umetoa pesa,
Sawa.
Umechangia ile bilioni 1.
umechangia. Sasa how comes? Na ushabiki mimi sijakuona huo ushabiki duniani.
Sawa, sawa.
Jibu ni nini?
Jibu lake ni hili hapa. Tena jibu rahisi kabisa. Nilizungumza awali kwamba mpira wetu ulivyo, hawa tunaoona wachambuzi, waandishi, kuna nyakati huwa wanaingia kwenye payrolls, wanalipwa. Mashabiki pia.
Huwa wanalipwa. Wanalipwa vipi? Sasa sio mashabiki wote huwa kwamba huwa wanalipwa.
Okay.
Kulipwa kwake kuko vipi?
Yeah.
Inaweza isiwe direct kwamba ukapewa hela, ila unaambiwa bwana, wewe una influence kubwa, tunaenda Mbeya sisi kuanzia usafiri kwenda na kurudi, pakulala, pakula, sisi hapa twende.
Tunataka utupushi bwana kule.
Shabiki ataenda. Sasa kuna mashabiki wengine hawapati hizo nafasi, wao wanaingia nyongo, si ndio? Kwamba mimi nitajipambania. Alafu kuna wengine ametemwa huko, yani huko athaminiki, anathaminika upande wa pili. Wewe unafikiri Mchome angekuwa hanufaiki moja kwa moja na upande anaousapoti, angekuwa anajishobokesha?
Ni ngumu.
Angekuwa naenda no
Kwa hiyo kwa maneno yako nataka useme
Kwa Yanga wanamlipa Mchome.
maneno yangu
bahati ya mtu usilalie
Kwa Yanga wanamlipa
nisikilize,
mlango wazi.
Mchome.
sijasema hivyo. Angekuwa hanufaiki
Au unataka useme kwamba
Anachonufaika na nini?
sasa ngoja nikwambie hizi timu huwa zinakuwa hivi.
Ananufaika na nini?
Kuna wale mashabiki diaspora wapo nje, kuna watu wana matawi wapo hapa, si ndio? Tawi ananufaika na tawi, ina maana nisikilize, elewa kauli yangu, sitaki kunilisha maneno.
Kwa Mchome analipwa na matawi ya Yanga. Si ndio unavyosema?
Bana Diego mashuhuri.
Mantiki kwa hivi, yeye ananufaika, sijasema analipwa na timu au anaingiziwa hela, ananufaika na upande
Ananufaika na nini? Na nini?
Kwa hiyo
anaousapoti,
Kwenye kipi?
lugha yako ni kwamba Mchome ananufaika, chambua.
Na nini?
na upande
Yaani Mchome ananufaika, chambua.
ananufaika, chambua.
Bwana, mimi naitwa Cisco, tunaweka nukta hapo, tutazungumza wakati mwingine.
Sasa kabla hujamaliza Cisco. Kabla hujamalizia, yani kama sekunde 30.
Naam, sekunde chache mno.
Shabiki siku zote usiangalie maslahi yako binafsi. Toa hata billions of money kusupport timu yako.
Kwa ajili ya kuisupport timu yako.
Ukitaka unufaike ndio hizo, huwezi sio shabiki wewe.
Yeah. Huwezi kuwa shabiki wa hiyo club. Mimi jina langu naitwa Cisco. Umepata kusikia hiki ambacho tumekizungumza, na wewe pia una wakati mzuri wa kuweza kudrop comment yako hapo chini ukatuambia vizuri hiki ambacho kinaendelea. Je, kina manufaa kiasi gani, na je, ni nini hasa kifanyike kunusuru mpira wetu? Itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailalika, maasalam.